Changamoto ambayo iko mbele yenu, bodi na management ya chuo, ni kuendelea kuboresha mitaala kama ambavyo nimesema awali, ili iendane na mahitaji ya soko la ajira, na mitaala hiyo ilenge kutoa elimu bora inayowapa wahitimu uwezo wa kushindana katika soko la ajira au kujiajiri ndani na nje ya nchi, hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na mataifa mengine. Mmefanya mambo makubwa sana ya kimaendeleo, kwamba mmekamilisha ujenzi wa campus ya Kikuletwa iliyopo wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, na nimefurahi zaidi kusikia kwamba campus hii itatumika kama kituo cha umahiri, yani Center of Excellence, katika upande wa nishati jadidifu. Kwa kweli huu ni udhibitisho kuwa chuo hiki kinatimiza maono ya serikali kupitia wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kutoa mafunzo yatakayowezesha vijana wa Kitanzania kushindana vyema katika soko la ajira, hasa kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kufanya kazi kwa karibu na chuo na kutoa huduma zinazostahili kwa lengo la kuboresha zaidi huduma zinazopatikana mahali hapa. Kama serikali tumeanza kufikiri namna ya kureward au kukipa zawadi vyuo ambavyo vinazalisha wataalamu wengi ambao tunawakuta kwenye soko la ajira. Kwa hiyo tutaanza kufanya tracer studies tuweze kujua wahitimu wa ATC wako wapi, wanafanya nini na wanaangaliwaje kwa maana ya utendaji wao. Na tukiona wengi wa kutoka ATC wameajiriwa kwenye maeneo ambayo ni strategic na walio waajiri wanawakubali, tunaandaa mpango wa kuweza kukireward chuo ambacho kinazalisha wahitimu wa namna hiyo.
Bodi ya utawala wa Chuo cha Ufundi Arusha imeendelea kufanya kazi kubwa katika kutekeleza na kusaidia taasisi ili kuimarisha utekelezaji wa majukumu ya taasisi hii. Kama tunavyofahamu, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye kinara katika elimu ya ujuzi. Nakumbuka siku ya kwanza ameingia madarakani, kitu cha kwanza alichosisitiza ni kuendeleza elimu ya ujuzi. Na kutokana na maelekezo yake, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilianza kuchukua hatua za awali za kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa. Na nafikiri wote mnafahamu kwamba sasa hivi tayari tunayo policy mpya ya elimu na mitaala yetu yote imebadilishwa kuwa mitaala ya ujuzi. Tupongeze serikali. Halisi wa maisha kwamba utendaji uliotukuka na wenye tija uletao maendeleo unatokana na msukumo wa sayansi, teknolojia na ubunifu. Sasa mtumie hiyo fursa mliyoipata kwa ajili ya maendeleo yenu binafsi, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Tanzania kwa ujumla. Tunaomba mkawe mabalozi wazuri huko mwendako, mkaonyeshe kile mlichojifunza hapa na mkawe vijana bora.
Mahafali ya 16 yanafikisha Chuo cha Ufundi Arusha katika hatua nyingine muhimu ya maendeleo tangu tulipoachana katika tukio kama hili mwaka jana, mwaka 2023. Ni kampasi yetu ya tunaita ni kampasi kuu, na nafikiri hata wazazi watambue hilo. Tumejenga kampasi mpya nzuri sana iliyopo kule Kikuletwa, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Hii kampasi kazi yake kubwa itakuwa ni kuandaa vijana si tu wa Tanzania bali kutoka kote East Africa wa maeneo ya nishati jadilifu. Na vile vile, mgeni rasmi, tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya Chuo cha Ufundi Arusha. Hii ni project ambayo tulianza kwa muda mrefu kidogo kama miaka miwili tatu iliyopita, na sasa tumeshafikia hatua nzuri. Tunatarajia mwezi wa pili au wa tatu hospitali itaanza kutoa huduma. Itakuwa inatoa huduma kwa ajili wa wafanyakazi, wanafunzi na pamoja na jumuiya wote ya Arusha na wageni wote wanakuja Arusha watakuwa wanapata huduma nzuri ya kisasa katika hospitali. Lakini nia hasa kwenye hospitali vile vile ni katika kuboresha mafunzo ya wanafunzi wetu wanaosoma programu ya uhali. Hii itatoa huduma nyingi sana. Itatoa huduma uchunguzi wa afya, huduma mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma za upasuaji, Huduma ya utoaji dawa na vifaa tiba katika eneo hilo. Kwa hiyo nawakaribisha umma wote kwamba ikifika mwezi wa tatu, please njoo upate huduma nzuri sana, na vijana wetu watakuwa pale kuhakikisha kwamba vifaa tunavyotumia ni vya kisasa na ni maridadi. Chuo Ufundi Arusha kwa kushirikiana na RUWASA walianza kuandaa kutengeneza hizo prepaid meter ambazo tunasema kwamba ni mita za maji za malipo kabla matumizi. Na hizo mita zilitengenezwa kama 100 na zikafungwa kwa watumiaji sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania, na zikakaa kwenye matazamio kwa mwaka mmoja mzima, zikawa zinafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi tumefikia hatua ambayo tunaongea na wenzetu wa RUWASA, tumeshakubaliana kuanza mass production ya hizo mita kwa ajili ya kupata kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa Tanzania. Na